Tunazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tumeangalia kitabu cha Efeso 2:6. Taomba msomaji pia atakuwa karibu, utasoma kwa haraka. Na pia Waefeso 1:18, Waefeso 2, Efeso 2:6, Efeso 1:20. Katika ulimwengu wa roho, kwa Mkristo kama mimi, kama wewe, kuna vitu ambavyo haupaswi kuvikosa. Maisha yangu, maisha yako wewe katika ulimwengu wa roho. Yaani jinsi unavyoniona leo, jinsi ulivyo wewe, ni kwa sababu ya ushindi wako wa jana katika ulimwengu wa roho. Sisi maisha yetu yamekwisha kuandaliwa. Yaani maisha yetu tunayoyaishi tayari yalikuwepo. Haleluya. Yaani jinsi wewe ulivyo, jinsi masomo yako yalivyo hadi kufika hapa degree ni kwa sababu tu ulishinda katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa Paulo anazungumza, anaambia Waefeso kwamba vita vyenu si katika damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka, katika uweza na katika nguvu zote za pepo wabaya. Haleluya. Yaani vita vyangu mimi, vita vyako wewe ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, ukishindwa vita katika ulimwengu wa roho, hautaweza maisha yako kuyaishi katika Roho Mtakatifu. Hautaweza kutembea sana mapenzi ya Mungu. Adui anang'ang'ana sana kumtafuta Cleophas. Shetani anang'ang'ana sana kutafuta wewe, kwa sababu anaelewa ya kwamba wewe ni baraka kwenye familia. Kitendo cha wewe kuokoka katika ulimwengu wa roho, umehamisha madhabahu ya kwenu na kuipeleka kwa Kristo. Kitendo cha mimi kuokoka katika ulimwengu wa roho, nimekata laana na mizizi yote ya ufalme wa giza. Kitendo cha wewe kuokoka tu katika ulimwengu wa roho, umetengeneza baraka na utajiri katika familia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasikia sema amina. Yaani kitendo cha wewe kuokoka katika ulimwengu wa roho, adui kimemuumiza sana. Na katika ulimwengu wa roho wa nuru, Mungu amefurahi na malaika wamefurahi. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kwamba wewe ndiyo utaenda kumtambulisha Mungu kwenye ukoo wako. Wewe ndiyo utaenda kumpeleka Mungu kwenye ukoo wako. Haijalishi ya kwamba kwenye ukoo wako kulikuwa na magonjwa, haijalishi ya kwamba kwenye ukoo wako walinena kwamba watu wasisome wasifike degree, hata kama wakifika degree wasipate kazi, lakini wewe nakwambia katika jina la Yesu utapata kazi. Wewe hautakosa kazi kwa kuwa umembeba Kristo. Yeye anasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, hamtaweza neno hili isipokuwa pamoja nanyi. Kama Kristo asipokuwa pamoja na mimi, mimi sitaweza neno lolote. Kama Kristo akiwa pamoja na wewe, huona kwamba kuna jambo gumu mbele yako. Haleluya, haleluya. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vitatu ambavyo Roho Mtakatifu amenisaidia. Kaniambia kwamba mwanangu Cleo, katika ulimwengu wa roho ili uweze kuoperate kuna mambo matatu. Kitu cha kwanza ni kuona, kitu cha pili ni kusikia, kitu cha tatu ni kutamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho lazima uone, lazima usikie, lazima utamke. Basi katika siku ya leo nitazungumza kwa habari ya macho ya rohoni. Amina. Kwa habari ya macho ya rohoni. Kwa habari ya nini? Ya macho ya rohoni. Ukiwa Mkristo ambaye huelewi mambo ya rohoni, utakuwa unaishi kwa hasara. Ukiwa ni Mkristo ambaye huelewi namna ambavyo ulimwengu wa roho unavyoenenda, utakuwa unaishi kwa tabu, kwa kuwa utaishi maisha ambayo sio ya kwako, kwa kuwa utaishi hata utasoma masomo ambayo sio ya kwako. Basi katika siku ya leo Mungu anatamani uelewe kwa habari ya macho ya rohoni. Biblia inasema kitabu kile cha Hosea 4:7, kwa kuwa umekosa maarifa nami nimekukataa, usio kwangu kuhani. Ukikosa maarifa kwa habari ya ulimwengu wa roho, Mungu anakukataa. Ili Mungu asitukatae, ndiyo maana tumekuja mahali hapa kujifunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, macho, sikio na ulimi ni vitu vya muhimu sana. Macho, sikio na ulimi ni vitu vya muhimu sana. Amina. Yaani katika ulimwengu wa roho ukiweza kuona mambo ambayo yanaendelea, ukiweza kuona vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wa roho, ni rahisi wewe, yani hautaweza kukata tamaa. Haijalishi utapitia hali gani, ila kwa kuwa na uwezo wa kuona hautakata tamaa. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Efeso 2 mstari wa 6.
Waefeso 2 mstari wa 6 imeandikwa,
Yes.
akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Ndio. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kumbe kitendo cha mimi kuokoka, ukirudi pale mstari wa 5, tumekombolewa kwa neema. Kitendo cha wewe kuokoka, kumkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja umehamishwa katika ulimwengu wa roho, ukapelekwa katika ulimwengu wa roho wa nuru. Kuna aina mbili za ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Katika ulimwengu wa roho wa nuru ndipo Kristo ameketi, ndipo mfalme wa wafalme ameketi, ndipo mwenye uwezo ameketi, ndipo mamlaka na mapenzi ya Mungu yanatendeka pale. Haleluya, haleluya, mtumishi wa Bwana, haleluya. Sikiliza nikwambie.
Kitendo cha wewe kuokoka Mungu amekuhamisha kiasi kwamba nimeshahamishwa katika ulimwengu wa roho. Basi kuna zile baraka ambazo Bwana ametubariki katika ulimwengu wa roho. Zipo zile baraka ambazo Kristo ameshatubariki, yaani hizo hazina haja ya kuomba, tayari zipo katika ulimwengu wa roho, ila zinahitaji macho uweze kutazama, zinahitaji sikio uweze kusikia, zinahitaji ulimi uweze kusema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo ambaye unaenenda tu katika ulimwengu wa mwili, ni kweli utakuwa ni mwana maombi sana, ni kweli utakuwa unasoma neno sana, lakini kitendo cha kukosa macho yako ya rohoni unakosa vingi. Haleluya, haleluya. Sikuhukumu, bali neno linakuja ili tupate maarifa, na tukishapata yale maarifa tuyatumie yale maarifa kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu apendavyo. Amina, haleluya. Macho ya rohoni ni muhimu sana kwa Mkristo, kwa kuwa yanakusaidia kujua majira sahihi ya Mungu. Amina. Mwingine afungue kitabu cha Wafalme wa Pili 5:20 hadi 27.
Soma Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 27.
Yes.
Maandiko yanasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, Bwana amemwachilia huyo Naamani Mshami, asivipokee mikononi mwake vile vitu nilivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio, nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki. Akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wanijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu wakaondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi, Gehazi? Akanena, mtumishi wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo nilipogeuka nyuma mtu katika gari ile akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizeituni na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi?
Shia hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni story ndefu na najua unaifahamu. Ni kwa habari ya Gehazi pamoja na Elisha. Amina. Ni sitaweza kuielezea kwa sana, ila nita focus kwenye ule mstari wa 26. Elisha akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Haleluya. Tunamwangalia huyu ni Gehazi. Kipindi nasoma hili neno nikawa na tafakari kidogo. Nikaangalia Gehazi mtumishi wa Elisha, licha kwamba alikuwa anakaa kwenye encounter pamoja na Mungu, pamoja na mtumishi wa Mungu, lakini Gehazi alikuwa ni muongo. Haleluya. Simhukumu Gehazi, ila ndo Biblia imeeleza hivyo. Kwa kuwa Gehazi aliyofika kwa Naamani alidanganya kwamba nimeagizwa, na tena akadanganya kwamba kuna manabii, wana manabii wawili wamekuja kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na alipofika tena kwa Elisha, Gehazi akadanganya akamwambia kwamba mimi nilikuwepo hapa, nilikuwa nazunguka. Lakini Elisha akamwambia kwamba je, macho yangu hayakuwa pamoja na wewe? Anazungumza akisema kwamba moyo wangu haukwenda pamoja na wewe ulipomwendea yule mtumishi ambaye ni Naamani. Elisha alimuona Gehazi kipindi alimwendea Naamani, Gehazi alipofuata zile fedha, Gehazi alikuwa na tamaa ya fedha, Gehazi alikuwa na tamaa ya mali. Kipindi Elisha anaziachilia zile mali, Gehazi akawaza moyoni mwake, akajisemesha mwenyewe kwamba nitaenda, kwamba nitakwea. Sasa mzee ameingia ndani, mimi nitamkimbilia. Lakini kwa kuwa mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa na macho ya rohoni, alikuwa na uwezo wa kuona. Sikiza nikwambie kwamba pale macho yako ya rohoni yalipo ndio roho yako ilipo. Pale macho yangu ya rohoni yalipo ndivyo roho yangu ilipo. Haleluya. Macho yako ya rohoni akiweza kutazama moja kwa moja atakuwa kwenye encounter pamoja na Mungu. Haleluya. Basi adhabu aliyoipata Gehazi na Yesu unaifahamu. Ukoma wa Naamani ukahamia kwa Gehazi. Haleluya. Kwa nini ukoma wa Naamani ulihamia kwa Gehazi? Hilo somo jingine tutaendelea siku nyingine. Haleluya. Faida ya macho ya rohoni. Faida ya macho ya rohoni. Amina. Kitu cha kwanza, kwenda eneo inatupa faida, yanatusaidia kwenda eneo sahihi na kwa wakati sahihi. Macho yangu ya rohoni, macho yako ya rohoni yakuwa being activated, yanakusaidia kwenda eneo sahihi na kwa wakati sahihi. Amina. Yaani ukiwa na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho, utakuwa na uwezo wa kutambua yale majira ya Kristo ambayo anatamani ufanye. Kama ni majira ya maombi, utakuwa na uwezo wa kutambua. Kama ni majira ya kufunga, utakuwa na uwezo wa kutambua. Kama ni majira ya kwenda kushuhudia, utakuwa na uwezo wa kutambua. Lakini ukiwa ni Mkristo ambaye una macho ya rohoni, muda wa kufunga utakuwa unakula, muda wa kwenda kushuhudia utakuwa unaendelea kupiga swaga mtaani, lakini mwisho wa siku utakosa zile baraka za rohoni. Kwa kuwa Mungu ameshatubariki zile baraka za rohoni, anatamani tutembee sasa na mapenzi yake, anatamani tufanye kazi pamoja na Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, anafichua dhambi. Macho ya rohoni yana tabia ya kufichua dhambi. Haleluya. Ukiwa na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho, hakuna mtu anaweza akakudanganya. Kileo anaweza akaja mbele yako kumwambia kileo umefanya 1 2 3. Haleluya. Kisoma kitabu cha Matendo 5 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na pia kitabu cha Wafalme ya pili 5:20 hadi 27. Hiyo ni kwa habari ya Gehazi pia. Maana usisome, Gehazi alidanganya. Hapa utaona Anania pia na Safira. Haleluya. Wapo wengi wengi tu. Namba 3, yanakusaidia kuona mitego ya adui na kutegua. Haleluya. Yanakusaidia kuona mitego ya adui na kutegua katika ulimwengu wa roho. Biblia inaposema kwamba kitabu kile cha Efeso 6 mstari wa 10 hadi ule wa 18 19 inazungumza sema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana kwa uwezo wa nguvu zake. Haleluya. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda ila zote za shetani. Kumbe kuna ila za shetani katika ulimwengu wa roho. Mimi kupambana na adui katika ulimwengu wa roho si katika mwili, si katika mavazi, si katika upanga, bali ni katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana Kristo alichokifanya baada ya kuokoka alikuhamisha akakupeleka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lengo ya kwamba ukienda kupambana na adui katika ulimwengu wa roho utaweza kumshinda, kwa kuwa yeye Kristo atakupigania, kwa kuwa yeye Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa ukiangalia vita vyetu tunapambana sisi Wakristo, Wakristo wengi tunatamani tupambane katika ulimwengu wa mwili. For instance, mtu akija akikuuzi hapa dakika moja, utatamani umjibu hapo hapo. Kumbe ulikuwa na uwezo kwenda kumwambia Bwana, Bwana tazama mcholi wako amekosewa kwenye hili jambo, ninaomba unisaidie, ukafunga ile roho. Mungu anazungumza kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18, jambo lolote ukilifunga duniani litafungwa mbinguni. Mbinguni ni katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Biblia ya Kiingereza katika King James inazungumza sema kwamba heavenly place ni ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are you here? Haleluya. Are you happy? Tuko pamoja. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna mitego ambayo shetani anatega. Katika ulimwengu wa roho kuna magonjwa ambayo shetani anaachilia. Adui siku zote katika ulimwengu wa roho, sikiliza nikwambie mpendwa, kabla sijaugua kuna vitu vimefanyika katika ulimwengu wa roho. Kabla mimi sijafa kuna vitu vimetokea katika ulimwengu wa roho. Mauti yoyote inayoachiliwa katika ulimwengu wa mwili imeanzia katika ulimwengu wa roho. Kumbe ukiwa Mkristo ambaye una maarifa katika ulimwengu wa roho, hakuna shida yote itatokea usifahamu, hakuna jaribu lote itakuja usilifahamu, kwa kuwa Mungu anatupenda, anatuonyesha. Mungu mwenyewe anatupenda, anatuonyesha kwamba itatokea Ndiyo maana akasema kwamba kuna karama ya maarifa, kuna karama ya hekima, kuna karama ya kujua kinachoendelea sasa hivi kwenye masomo yako. Ndiyo maana unaweza ukaingia darasani Roho Mtakatifu akwambia kwamba usishikane mkono na mtu ambaye atakuja wa kwanza. Sio kwamba Roho Mtakatifu hataki uwe na upendo pamoja na wenzako, bali ni kwamba ukishikana mkono na yule mtu, hujui madhabahu iliyo nyuma juu ya yule mtu. Madhabahu imebeba nguvu, imebeba magonjwa, imebeba laana. Kitendo cha kushikana na yule mkono, moja kwa moja moyo wako unajaa na huzuni, moyo wako unakosa raha, hata siku yako nzima inakuwa ya shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho yanakusaidia kuona mitego ya adui. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8 hadi 11.
Anasema Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 8.
Yes.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu.
Unaweza ukaishia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona huyu ni mfalme wa Shamu ambaye alikuwa na vita pamoja na Israeli, pamoja na mfalme wa Israeli. Haleluya. Sasa alikuwepo mtumishi wa Mungu ambaye ni wewe au mimi na wewe kwa sasa hivi. Kipindi kile alikuwepo Elisha. Haleluya. Sasa hivi mtumishi wa Mungu ni mimi ambaye nimeokoka na wewe uliyeokoka. Umemkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama hujaokoka hujaitwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na siku ya leo utaokoka. Amina. Sikiliza nikwambie, hivyo vita vilikuwa vinaendelea, huyu mtu mfalme wa Shamu alikuwa akipanga kitandani mwake alipokuwa anaelekea kulala pamoja na wale wajakazi wake, akiwaelekeza kwamba vita kituo chake kitakuwa mahali fulani. Alipokuwa anazungumza kwamba kituo chake kitakuwa mahali fulani, anasema basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Sikiliza, baada ya kusema hayo, baada ya kutamka, mtumishi wa Mungu Elisha ashaona kinachoendelea. Mtumishi wa Mungu Elisha ashaona ashasikia kilichozungumzwa. Kumbe katika ulimwengu wa roho ukishakaa vizuri na Bwana, ukitengeneza mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu, hakuna jambo litatendeka musi usilijue. Hakuna jambo Tanzania litatendeka usilifahamu. Kwa kuwa hapa tumeona Elisha. Elisha alikuwa Israeli na huyu mfalme wa Shamu alikuwa Shamu. Alikuwa akizungumza kwenye chumba chake cha kulala. Elisha alikuwa kwenye hema yake pamoja na Gehazi. Haleluya. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba huyu mfalme wa Shamu anazungumza na kwa yale maneno Elisha anasikia, akapeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mpendo wangu, ni kwamba hakuna jambo lolote litendeka katika ulimwengu wa roho usilifahamu, kwa kuwa Roho Mtakatifu anaoperate. Holy Ghost is everywhere. Holy Ghost is every place. Roho Mtakatifu yuko Musi, yuko nyumbani. Hata unaweza ukawa mahali hapa kuna kitu atatokea nyumbani. Roho Mtakatifu anakuonyesha, anakwambia mwanangu, kuna 1 2 3 inaendelea. Kuna mitego hii hapa inaendelea, umetegwa katika ulimwengu wa roho. Anakuonyesha baada ya kuona kuna vitu atakuelekeza kwamba yakupasa uchukue maelekezo haya na haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuelewa principles za ulimwengu wa roho, utaishi maisha yako ya wokovu vizuri sana. Watu wengi sana, mimi zamani nilipookoka nilikuwa naona kama vile wokovu ni mzigo, ni mzito. Haleluya. Nilikuwa naona wokovu ni mzito. Kwa nini? Kwa sababu ninaona ni kwenda kanisani na kurudi, hakuna kingine cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokaa nikapata encounter pamoja na Roho Mtakatifu, akanifundisha, akaanza kunielekeza nipasayo kwamba ukifanya hivi na hivi itakuwa hivi na hivi. Kama vile nikapata maarifa kwa habari ya ulimwengu wa roho. Sasa hivi naona wokovu wangu ni mtamu. Haleluya. Hata wewe nakwambia kwamba katika jina la Yesu, kuanzia leo baada ya maarifa, utaona wokovu wako utakuwa mzuri na utatamani kurudi nyuma, utatamani kusonga mbele. Haijalishi ulikatishwa tamaa na watu gani, haijalishi awe baba awe mama. Tena baba, mauti itatokea, wewe utasema baba, kuna mauti itatokea. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, yamkini bado hujaelewa ni kwamba mauti inaweza ikatokea nyumbani. Roho Mtakatifu akakuonyesha huko, akwambia kwamba chukua hatua kabla hajatokea. Haleluya, haleluya, praise the Lord. Are you happy? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, ufunua yaliyo gizani. Ufunua yaliyo gizani. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu, Katika ulimwengu wa roho wa giza, wachawi muda ule wa saa ngapi saa ngapi pale wanapata muda wa kuzungumza pia mambo yao. Amina. Kabla hawajaja kumataki Cleo, hawajaja kuwataki wewe, wanapata muda wa kukaa pamoja pale. Wakikaa pale wanakuona. Wakikaa pale wanasikia kila ambacho ulichokuwa unafanya na wanatamka. Principle ya ulimwengu wa roho ni kwamba uchawi wa aina yoyote unaotendeka, iwe ni nyumbani, iwe ni sehemu yoyote au barabarani, imebebwa na matamshi. Kuna tamko limetamkwa pale. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho tunashinda kwa kutamka, na tena una neema, una jina la Yesu nyuma lililobeba nguvu na mamlaka na uweza. Kumbe ukikuta mfano, siku moja nilikuwa natoka kipindi nasoma sekondari, nikapita njia panda, nikakuta pale mayai yamepasuliwa pasuliwa pale, vyungu nini kila kitu. Sasa vilikuwa vimepasuliwa pale, mimi nikapita pembeni, kwa sababu nilikuwa bado sina maarifa kwa habari ya ulimwengu wa roho. Yale yote unayoona pale, zile ni hofu tu, ni utisho vinavyotokea. Mfano, inaweza ikatokea kwamba kabla mchawi hajaja kuataki katika maisha yako, unaweza kukuta hata paka anatembea juu ya bati. Ile yote ana create off. Off tabia yake inaenda kuua imani. Kama imani yako ikiondoka, mfano kuna watu wanaweza akatengeneza prayer point, shetani akatengeneza prayer point, shetani akapita au nasema kwamba paka akapita juu ya bati, ukaanza kukemea, ukaanza kukemea. Wewe ushaomba kwa habari ya jina la Yesu, Mungu ashakulinda. Ile yote ni hofu, ni prayer point ambayo imetengenezwa na shetani juu yako. Na shetani akishaangalia pale anasema mtu wenu huyu hapo, ndo anaanza kukemea sasa hivi. Na utakuwa unaomba kwa hofu sana, hata yale maombi Mungu anaweza asiyasikie, kwa kuwa atakuwa amebeba hofu, hajabeba imani. Haleluya, haleluya, mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie kwamba hata kama shetani amepita juu ya bati au ameleta utisho wa namna gani, wewe hutaki kuogopa, kwa kuwa tayari ushafanya encounter na Mungu, ushaomba kwa imani, umeshatamka kwa imani, hakuna shida yote itakayokupata. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukikuta hata unaweza kupita njia panda, wakutana na hayo mambo. Najua kuna baadhi washakutana nayo, wengine hata nje ya milango yao wanafungua mlango wanakutana na hayo mambo. Kitu kimoja kinachotakiwa ni kwamba utatakiwa utamke. Unatakiwa ufanyeje? Utamke. Ndio principle ya ulimwengu wa roho. Yaani tamko linabeba na tamko. Shetani anapoachilia uchawi anatamka. Na wewe Mkristo wa Mungu ukijifunza kutamka, unaishi maisha yako kwenye mstari, kwenye line. Haleluya. Walitegemea kwamba utakufa, unatamka sitakufa. Utegemea kwamba utaugua, unatamka sitaugua. Wategemea kwamba ataferi, natamka sitaferi. Mwalimu anakuja darasani anatamka kwamba hii darasa ataliferisha lote. Na ipo mtumishi wa Mungu amenyamaza kimya. Mtumishi wa Mungu utakiwa utamke, kwa kuwa ndio Kristo wa ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema ukikosa maarifa ninakukataa. Haijalishi kwamba unaomba sana, ukikosa maarifa ninakukataa. Kuna walimu wako wanakuja darasani wanatamka, wanasema kwamba mtaferi darasa hili, mnawaferisha, mtabaki. Upo wewe mtumishi wa Mungu, tamka. Ndio maana Mungu akuweka mahali hapo. Usianze nawe kulialia, mwaka huu basi ngoja nijiandae na nini. Sasa forward. Umembeba Yesu. Tena sababu ya nini? Haleluya. Sikiliza nikwambie, hivi una uhakika kwamba Yesu anaweza kuonyesha majibu au Roho Mtakatifu anaweza kuonyesha mtihani? Una uhakika huo? Sikiliza, siwezi nikakufundisha kitu ambacho sija experience. Na kufundisha kitu ambacho mimi ninakiishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili nikutengenezee na kiu na wewe, ili kusudi Roho Mtakatifu atusaidie wote pamoja. Amina. Roho Mtakatifu anaweza kuonyesha mtihani unaokuja kutokea. Kuna watu hapa Roho Mtakatifu ashaonyesha sehemu ya kusoma. Hebu nyosha mkono. Sehemu ya kusoma kabla mtihani tu, hata ni nyuma huko. Kabla mtihani tu haujatokea, akakuelekeza soma 1 2 3. Wangapi? Haleluya. Haleluya. Ni ushuhuda huo mpendo wangu. Kama Roho Mtakatifu akikuelekeza, labda akifungua macho yako au masikio yako na haujaelewa anachokifanya, anaondoa huzuni, anaondoa amani ndani ya moyo. Utasoma pote, hautaelewa popote. Ila ukirudi pale ndio una concentrate. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho umebeba utamke. Unatakiwa utamke ulimwengu wa roho. Amina. Mtu anakuja anakunenea kwa habari ya biashara yako, tamka. Anakuambia kwamba wewe hutafanikiwa kwenye hii biashara. Hautaki kubeba yale maneno. Sikiliza.
Mimi nishakutana na watu wananiambia kwamba maisha ni magumu hapa Tanzania. Maisha ni magumu. Mimi anaponiambia maisha ni magumu, naambia mpendwa, mimi maisha yangu ni mazuri, sio magumu, ni magumu kwako. Kwa kuwa nimembeba mwenye maisha, sijambeba mtu mwingine, nimembeba anayenitengenezea maisha. Please, kwa ulimwengu wa leo ni kutamka. Zipo baraka ambazo Kristo ameziweka uzirithi, baraka za mafanikio, baraka za amani, baraka za kufaulu, baraka za kupata kazi. Lakini usipotamka mpendwa, shetani atakusaidia kutamka. Shetani anasaidiaje kutamka? Ataleta maajenti wake watatamka kwenye masikio yako. Sikiliza nikwambie, mtu akija kukwambia kwamba maisha yako ni magumu, akisema tu maisha ni magumu, lile neno ukishalisikia katika ulimwengu wa roho anasema kwamba wewe umeshatamka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu funua yaliyo gizani. Danieli 2:22 na Mathayo 10:27. Usisome muda umeenda. Namba 5, utusaidia tusijikwae katika safari zetu. Tusijikwae katika safari zetu. Amina. Tuna safari ndefu za kuelekea destiny zetu, papasi zetu katika maisha haya duniani. Ukishaelewa, ukiwa na macho katika ulimwengu wa roho, yanatusaidia njia gani uende, sehemu gani uende. Amina. Yohana 11 mstari ule wa 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, utusaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa uhakika, maana yake kwa imani. Amina. Ukishaelewa kwa habari ya ulimwengu wa roho, macho yako yakitiwa nuru katika ulimwengu wa roho, utayafanya mapenzi ya Mungu kwa uhakika. Amina. Kuna wakati Mungu anaweza asisimame na wewe, lakini akakuonesha jambo. Mungu anapokuonesha jambo, nitakuonyesha namna gani vitu hivi vinatokea, vinatendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tu muda wetu umekimbia, ndio maana mengine na luka luka. Na pia macho ya rohoni yana tabia ya kuweka ulinzi, coverage. Siku zote shetani anaogopa mtu ambaye anamuona. Haleluya.
Amen.
Haleluya, mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie. Mfano, unaweza ukawa unaombea pepo. Amina. Unaweza ukawa unaombea mtu pepo limedondoka, ndio umekaa tu kwenye counter na Mungu vizuri. Ghafla mtu akadondoka akaanza kurukaruka huko. Sasa kabla hujaweka tu mkono, ghafla Roho Mtakatifu anakuonyesha location. Nguvu za giza na tabia za aina mbili. Kuna zile ambazo zinakaa kwenye location na zile ambazo zinakaa ndani ya mtu. Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho shetani ana tabia, akiingia tu kwenye location fulani, kuna mwingine anaweza akaingia kwenye nyumba uliyopanga. Ghafla huko mahali hapo, ukiingia tu kwenye nyumba uliyopanga, amani inakosekana na maroho ya ajabu yanakupata, mawazo mabaya yanakupata, nguvu za giza ziko kwenye hiyo location. Ni kweli wanaweza kukuombea hapa, usilete manifestation ya nguvu ya giza aina yoyote, usiirishe wa nguvu ya giza aina yoyote, lakini siko kwenye location. Ukiwa na macho ya rohoni, ndugu yangu, nikwambia kwamba shetani atakuogopa. Haleluya. Kwa kuwa utatamka hivi. Ushawahi kuona mchungaji au mtu yoyote anamwombea pepo afu pepo anamcheka? Anasema niletee na soda, niletee na maji. Kuna wakati unaweza ukashangaa ukawa unaombea pepo, pepo likawa linasema kwamba hapa hapa, gusa hapa, gusa hapa. Yaani pepo anakupa kabisa location kwamba gusa hapa. Unakuta hapo shetani anakuchezea mchezo. Haleluya. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, sikiliza nikwambie. Natamani uyatamani macho ya rohoni. Ni kweli unayo, ila tamani kuactivate. Kwa maana tunavyoangalia kuna wengine wanaangalia sana, kidogo kidogo zaidi. Amina.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kuna watu fulani walikuwa wanaombea pepo. Wanamwombea yule mtu alikuwa na pepo. Alipokuwa anaombea pale, sasa yule pepo walipokuwa wanazidi kuomba, wanaomba kwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa nguvu kabisa. Lakini yule pepo akaanza kusema kwamba lakini wewe waga unakula sana. Yaani akaanza kuleta utani kazini. Haleluya. Yaani ukiona tukikosa tu maarifa, shetani anatuchezea akili. Yaani ukishaelewa kwamba shetani amejificha katika location fulani, au una shida ya kuomba hata dakika 5. Kuna mwinjilisti mmoja, sijui ni mwalimu, alishawahi kuja kuomba hapa, akasema pepo ukishakemea mara moja limetoka. Nikawa najiuliza kwamba Mungu inakuwa kwaje? Mbona mimi nikiwa nakemea pepo dakika 30 ngapi? Kaniambia maarifa. Haleluya.
Amen.
Nilipoelewa kwa habari ya maarifa, mpendwa, sikiza nikwambie, nakupa tu shuhuda. Siku moja nikawa naombea pepo. Nilipoombea tu pepo, Mungu akanigusa, aliniambia kwamba yuko kwenye location fulani. Nilivyotamka pale, basi kwisha. Hata kiu ya kuomba inatoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda English, haleluya. Tutaenda kwenye miji mbalimbali. Kuna kalama ya maarifa inayotenda kazi. Siku moja Tumeenda Santilia. Naipenda sana Santilia. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa tumeenda kule. Tulikuwa tumeenda kule kuhubiri nyumba nyumba kwa nyumba. Tukafika kwenye mji mmoja na kikundi changu. Sasa kwenye huo mji tulipofika, yule mama alikuwa mjamzito. Amina.
Amen.
Wale wa kwanza waliopita walipita wenzetu, akawakatalia kuokoka. Amina.
Amen.
Hivyo tuliopita sisi wakasema kwamba tumepita hapo, huyo mama ni mbishi. Nikasema twende. Tuliofika pale, Roho Mtakatifu akanisemesha kwamba wewe una ugomvi na mume wako. Nikamtamkia pale. Nilivyotamka tu pale, yule mama akakosa nguvu akatulia. Nikaanza kumuelezea kidogo kidogo, akafunguka yote. Yaani ukishatangulia tu kwenye ufunguo, haleluya. Yaani yeye mwenyewe anatiririka, akaokoka kabisa, nikamwelekeza mpasayo kuyatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatakiwa uwe na karama ya maarifa kwenye maisha yako. Utembee kwenye maarifa ya Kristo. Utembee kwa kuona, maisha yako yatakuwa mazuri mpendwa. Unakujaje darasani? Ratiba yote ishapangwa. Kaa chini na Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu nielekeze, nitatembeaje? Utavaaje? Haleluya. Sio utavaa kila nguo. Kuna nguo ambayo specific location Roho Mtakatifu ameiandaa uivae. Haleluya. Kuna ile nguo ukivaa, kuna mtu akikuona anakuja, mtumishi wa Mungu, nahitaji sala ya toba, nimetenda dhambi sana. Sasa ukienda kinyume na Roho Mtakatifu, yule mtu utampoteza. Haleluya. Haleluya, mjoli wa Bwana. Macho ya rohoni pia yanatusaidia kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Amina. Naweza nikawa nyumbani kwetu, afu niko hapa Musti, nikaelewa yanayotokea nyumbani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa pili 14 hadi 15. Wakorintho ya kwanza sura ya pili 14 hadi 15. Tumuone mjoli wa Mungu Paulo anavyozungumza kwa Wakorintho. Yes, welcome. Aliyefika
Wakorintho wa pili,
wa pili ndio. Korinto wa pili, no, Wakorintho wa kwanza 2:14 hadi 15.
Wakorintho wa kwanza 2
Wakorintho wa kwanza
Ndio.
anasema, basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu kwa kuwa hayatambulikani.
Amina. Ndio.
Nitarudia, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Shia hapo mwingine anisomea Wakorintho wa kwanza 5:3 hadi 4.
5:3 mpaka 4, maandiko yanasema 3 mpaka 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 mpaka 4.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo.
Yes. Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini haujaelewa. Huyu ni Paulo anazungumza na Wakorintho. Sikiliza, mimi narudia, yamkini kuna mmoja hajaelewa. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Sikiliza, Wakorintho walikuwa wanazini kiasi cha kwamba zinaa ile ilikuwa ni mbaya sana. Haleluya. Lakini Paulo, mtumishi wa Mungu Paulo, akatuma akasema anaweza akawaandikia. Hayupo huko Korintho, lakini anaweza akawaandikia. Paulo hajaenda Korintho, lakini yuko sehemu yake, yamkini yuko Efeso au yuko Galatia, lakini anaweza akawaandikia yanayotokea Efeso, yanayotokea Korintho. Anazungumza, anasema ya kwamba kwa maana kweli nisipokuwako katika mwili, nipo katika roho. Wewe usipokuwa katika mwili nyumbani, yamkini ni Musoma au ni wapi, lakini upo katika roho. Haleluya. Unaweza ukaelezea familia yako kwamba baba, kuna 1 2 3 imetokea nyumbani, na baba akaelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa macho ya roho, nimekosa vingi. Haleluya. Ukikosa macho ya roho, ni rahisi kuangamia, ni rahisi kuanguka. Amina. Sikiliza nikwambie ya kwamba unaweza ukawa umetulia, yamkini ghafla tu Roho Mtakatifu akakukumbusha kwamba, akakuonyesha, akaja kwako kwa njia ya picha, picha ikaja, ukaona mgonjwa au ukaona mdogo wako ghafla tu mguu wake anatembea anachechemea. Amina. Anatembea anachechemea. Pale Roho Mtakatifu amefunua maarifa, amejifunua kwa njia ya maarifa, amejifunua yamkini ni vision au yamkini ni picha. Namna vitu vinavyotokea katika ulimwengu wa roho ni kwa maono, kwa njia ya picha, kwa njia ya kusikia. Amina. Vitu vyote vinatokea, na pia kwa njia ya ndoto. Haleluya. Ukikaa chini ya mtu ambaye haamini maono, Hata kama umetembea na Roho Mtakatifu kwa uwezo gani, hata siku na moja hawezi kujifunua kwako kwa njia ya maono. Amina. Kwa sababu kuna yale mafundisho ambayo yametangulia ndiyo yanayotuzuia sisi tusifike ambapo Mungu anataka tufike. Ili ukitaka ufike vitu vizuri katika ulimwengu wa roho, jitahidi kuwa flexible. Amina. Haleluya. Sikiliza nikwambie, katika ulimwengu wa roho, ili uweze kuingia katika ulimwengu wa roho, kuna ufunguo wa kuingia kule. Amina. Yaani ulimwengu wa roho, jambo lolote lile katika ulimwengu wa vinavyotokea, kuna ufunguo. Ufunguo wenyewe ni lugha. Amina. Wachawi wana lugha yao wanayozungumza, wanakutana, wanaitana. Na sisi wa Kristo tuna lugha yetu. Haleluya. Nikinena kwa lugha, roho yangu yaomba na akili yangu haina matunda. Haleluya. Na najijenga nafsi yangu. Haleluya. Sikiliza nikwambie mpendo wangu, yamkini unanena kwa lugha lakini kwa wasiwasi. Nataka nikuhakikishia kwamba unaponena kwa lugha unaingia katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukanena kwa lugha, Roho Mtakatifu akafunua akili yako, Roho Mtakatifu akatengeneza saino, akaanza kutransmit kutoka kwenye ulimwengu wa roho akaweka kwenye akili yako, akaweka kwenye ufahamu. Kwa kuwa unapokuwa unanena, Mungu anazungumza kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2, Roho uweza na ufahamu anakuishia, anakujulisha kwamba kuna 1 2 3 kinaendelea. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mzuri. Amina. Ukimwelewa tu Yesu ni mzuri. Amina. Kuna roho saba za Mungu. Amina. Roho saba za Mungu vinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu anaweza akaja kwa njia fulani, kwa njia fulani. Hiyo utasoma kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2, utasoma mwenyewe ukiwa nyumbani. Kwa katika ulimwengu wa roho, ukiwa na uwezo wa kunena kwa lugha, ni rahisi sana kuoperate katika ulimwengu wa roho. Hebu tamani kalama ya kunena kwa lugha. Unatamani macho ya rohoni, tamani pia kalama ya kunena kwa lugha. Ukinena kwa lugha, Roho Mtakatifu anajifunua kwako. Roho Mtakatifu, haijalishi unanena neno lile lile, wewe ndio unaona kwamba unanena neno lile lile. Kwa kuwa mimi mwenyewe kileo sielewi, mimi mwenyewe kileo sielewi, wewe mwenyewe hautaelewa ile lugha nayoinena, bali Roho Mtakatifu anayenisaidia kuomba ndiye anaelewa. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu, unapokuwa unanena kwa roho, unanena kwa lugha, mpendwa, sikiza nikwambie, kuna vitu hautavipata hadi umenena kwa lugha. Kuna sehemu hautaenda hadi umenena kwa lugha. Kwa kuwa unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu ndiye anakuvusha. Kuna majaribu hautavuka hadi umenena kwa lugha. Unapokuwa unanena kwa lugha, mpendwa, haijalishi wengine wanakuhitaji namna gani, wengine wanakuletea busta kwa namna gani, nachotaka nikwambie kwamba yamkini imeandikwa kwenye neno la Mungu, wewe simama na neno la Mungu. Mungu ametuambia kwamba anenaye kwa lugha roho yake yaomba, akili yake haina matunda, na anatengeneza imani ndani ya moyo wa kwake. Unataka kuwa na imani kubwa kuhamisha milima, nena kwa lugha. Unataka kufika mbali, nena kwa lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi unene kwa lugha. Amina. Kuna watu hawajapata kipawa cha kunena kwa lugha. Leo ni siku yako. Amina. Roho Mtakatifu yupo, sio leo, ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Hivi unajua kwa nini Yesu alipokuwa anatembea katikati ya huduma yake yote, alipokuwa anamwangalia Yesu, alikuwa akiwaponya vipofu? Do you know why? Unajua kwa nini? Yaani au hujaelewa? Kuna sehemu ushasoma kwenye Biblia Yesu akamwacha kipofu. Mpendwa niambie. Wote walipona, amina. Aliwapa macho, amina. Kwa kuwa macho ni nuru ya mwili. Ukikosa macho ya rohoni, nikwambia kwamba maisha yako ya rohoni yamekufa. Haujanielewa? Sikiliza nikwambie. Hebu ni lini unakumbuka sura ya kipofu uliyomuona? Unakumbuka sura ya kipofu? Mpendwa, unaikumbuka? Haleluya, huwezi ukaikumbuka. Yaani macho ndio yanakupa direction. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tunaelewana? Haleluya. Kwa ukiwa na macho ya rohoni, mpendwa, maisha yako yanakuwa mazuri. Amina. Utaendaje? For instance, naweza kukupa, kuna watu wanamaliza chuo kikuu sasa hivi. Utatafutaje sehemu ya makazi yako? Utaonaje? Unaweza ukaenda Tabora, kumbe Mungu amepanga uishi Mbeya. Unaweza ukaenda Kigoma, Mungu amepanga baraka yako iko na Dar es Salaam. Macho ya rohoni yanakusaidia kujua specific location na majira ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na mtu wa rohoni ambaye ni wewe. Nazungumza na mtu wa rohoni ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ambaye ni wewe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika huduma yake hakumwacha kipofu hata mmoja. Ndiyo maana Paulo akazungumza akasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona utajiri na tumaini katika Kristo. Amina. Kuna wakati unaweza ukaona wokovu hauna faida.
Unaona kuokoka, yaani unafika level. Sikiliza nikwambie mpendwa, kuna majaribu tunapata. Yaani sisi tuliookoka shetani anatutafuta sana. Kuna wakati unaweza ukafika level ukasema, kwa nini tu nimeokoka basi ngoja tu nimtende Mungu dhambi tu basi. Lakini ukishamuelewa Mungu, ukishaelewa Mungu. Roho Mtakatifu amekumbusha kitabu cha Wafalme wa Pili. Najua tuliandika mwanzoni. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8 hadi 11. Tusome huo mpendwa.
Anasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Yes.
Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema.
Mpendwa, samani, muda umeenda. Ngoja tu nitaelezea kwa kifupi. Tunaona kwamba kipindi kile ambacho ukisoma ndio huo mstari wa 11 huko mwishoni. Ukisoma pale unamwangalia kwamba mfalme wa Shamu akachukua jeshi lake akaenda kumvamia Elisha. Amina. Walipoenda kumvamia Elisha, Gehazi alikuwa nje pale, sijajua alikuwa anafagia au alikuwa anafanyaje, mimi sijui. Gehazi akawaza, akajawa na hofu kwamba tutafanyaje leo. Haleluya. Akaenda akamwambia mtumishi wake Elisha kwamba kuna 1 2 3. Elisha akamwambia Mungu, fungue macho kidogo tu atazame. Akatazama jeshi kubwa la malaika wamepanda farasi. Amina.
Amen.
Hebu simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Roho Mtakatifu anatamani. Tumeweza kujifunza kwa ufupi. Ni dakika 2 tu tutaenda kumwomba Mungu kwa habari ya macho ya rohoni. Amina. Ni kweli unayo macho ya rohoni, lakini haujafika level ambayo Roho Mtakatifu anataka ufike. Haujafika level ambayo Mungu anataka uone vitu. Haujafika level ambayo anataka uone vision. Ndoto zako zikae kwenye mstari.